Kushangaza. Malkia alipanda kiti cha enzi tarehe 6 Februari mwaka 1952 na mwaka 2022 aliadhimisha kumbukumbu ya miaka 70 ya kutawazwa kwake. Alikuwa ishara ya utulivu na mwendelezo katika ulimwengu unaobadilika, maisha yake yakichangiwa na kujitolea kwake kwa mujibu wa kutimiza ahadi aliyoitoa katika siku yake kuzaliwa akitimiza miaka 21 ikiwa ni mwaka 1947.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and the service of our great imperial family to which we all belong.
Mrithi wa kiti cha enzi, mkuu wa Wales na washiriki wengine wa familia ya kifalme walikuwa wamesafiri kwenda Balmoral huko Scotland ambako malkia amekuwa akiishi kwa msimu wa joto ilikuwa karibu naye. Malkia Elizabeth alikuwa madarakani kwa muda mrefu zaidi nchini Uingereza alipopita utawala wa Victoria mnamo Septemba mwaka 2015. Pia alikuwa mkuu wa nchi 15 za Jumuiya ya Madola. Hii ni taarifa ya mwandishi wetu wa London Rob Watson ikisomwa na David Nkya.
Malkia Elizabeth atakumbukwa kama mmoja wa viongozi aliyeacha historia kubwa nchini Uingereza, lakini hakuzaliwa kuwa malkia. Mnamo mwaka 1936 akiwa na umri mdogo wa miaka 10, hatima yake ilibadilika sana mjomba wake alipojiuzulu kama mfalme, ambapo baba yake alirithi kiti cha ufalme bila kutarajiwa. Alianza kuchukua majukumu ya umma wakati wa vita vya pili vya dunia na akahudumu akiwa amevalia sare za udereva. Akiwa na umri wa miaka 25 tu alipokuwa malkia, na wakati huo alionekana kama ishara ya ujana, mrembo na usasa, hata katika nchi iliyokuwa bado imeshikwa na ukali wa baada ya vita.
Malkia alishuhudia mabadiliko mengi ya kisiasa ya karne ya 20 na 21. Alikuwa mkuu wa nchi anayesifika, lakini kile alichokosa katika mamlaka ya utendaji alikisimamia kwa mtazamo usio na mpinzani. Waziri mkuu wake wa kwanza alikuwa Winston Churchill. Aliwashauri viongozi 12 waliofuata juu ya mgogoro wa kimataifa na kusaidia kuiongoza nchi katika vipindi vya mabadiliko makubwa. Kwa jinsi malkia alivyoongoza na kusimamia majukumu yake, viongozi wengine wa ulimwengu walimpa heshima yake. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakari. Ninakuletea matangazo kuhusu kifo cha Malkia Elizabeth wa pili, wasifu wake na jinsi anavyokumbukwa. Malkia Elizabeth wa pili alitekeleza majukumu yake kwa heshima na hadhi na alituzwa kwa kuheshimiwa na kuhusudiwa. Mwandishi wa BBC wa masuala ya kifalme Nicholas Witchell ameangazia historia ya maisha ya malkia kama inavyowasilishwa na Caro Robi.
Hakuzaliwa kuwa malkia, japo amekuwa kiongozi mkuu Uingereza aliyeishi na kuongoza kwa muda mrefu zaidi. Kwa miongo mingi, kadri jamii ilivyobadilika, kimsingi Elizabeth wa pili alibakia vile vile, na kwa wengi amekuwa alama ya uhakika wa umoja wa kitaifa. Yalikuwa maisha zaidi ya yote, maisha hayo yaliongozwa na fikra ya uchapakazi, jambo ambalo lilitajwa kwa sifa yake katika matangazo akiwa na umri wa miaka 21.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and the service of our great imperial family to which we all belong. When peace comes, remember, it will be for us, the children of today, to make the world of tomorrow a better and happier place. My sister is by my side, and we are both going to say good night to you. Come on, Margaret. Good night, children. Good night, and good luck to you all.
Elizabeth Alexandra Mary Windsor alizaliwa tarehe 21 Aprili mwaka 1926. Wakati huo alikuwa mtoto wa kwanza wa mtoto wa pili wa kiume wa mfalme. Miaka 10 baadaye, maisha ya binti mfalme Elizabeth yalibadilika wakati babake mkubwa Mfalme Edward wa nane alipotelekeza kiti cha ufalme na kumwoa mtalaka raia wa Marekani Wallis Simpson. Kiti cha ufalme kikahamia kwa babake ambaye akawa Mfalme George wa sita. Miaka ya mwanzo utawala wa Mfalme George ilitawaliwa na vita vya pili vya dunia.
Elizabeth alitarajiwa kutekeleza wajibu wake akiwa na mdogo wake Margaret. Elizabeth alitangaza ujumbe kwa watoto waliookolewa katika mataifa nje.
Thousands upon thousands of people gathered to share this historic day with the King and Queen.
Mei mwaka 1945, wakati umati wa watu ulipokusanyika nje ya kasri la Buckingham kusherehekea kumalizika kwa vita barani Ulaya, binti mfalme Elizabeth alichomoka na kutoka nje kujionea hali ilivyokuwa.
We cheered the King and Queen on the balcony and then walked miles through the streets. I remember lines of unknown people linking arms and walking down Whitehall, all of us just swept along on a tide of happiness and relief. I think it was one of the most memorable nights of my life.
Mwanzoni mwa mzozo, binti mfalme Elizabeth alikuwa yupo katika uhusiano wa kimapenzi na Luteni Philip Mountbatten. Alikuwa ni mwana mfalme wa Ugiriki japo mwenye asili ya Denmark, ambaye alikuwa akihudumu katika jeshi la wanamaji la Uingereza. Uhusiano uliimarika taratibu. Ndoa yao iliyofanyika Novemba 1947 ilielezwa na Waziri Mkuu Winston Churchill kuwa ni mwangaza wa rangi katika mazingira ya Uingereza baada ya vita.
And as the wedding march peals out gaily through the abbey,
Miaka ya mwanzo ya maisha yao ya ndoa ilikuwa si ya shughuli nyingi, lakini hali hiyo ilibadilika bila kutarajiwa mwaka 1952. Babake alifariki wakati Elizabeth akiwa nchini Kenya. Kutawazwa kwake kwa malkia mwaka uliofuata kulitazamwa na mamilioni ya watu. Alikalia kiti cha umalikia katika kipindi cha mabadiliko mazito. Uingereza ilikuwa inaondokana na athari za vita vya pili vya dunia. Himaya ambayo wazee wake waliitawala ilikuwa inapotea na badala yake kuja jumuiya ya madola. Nchini Uingereza katika miaka ya 90, kadri jamii ilivyobadilika, mtizamo wa umma juu ya ufalme ulibadilika pia. Ili kukabiliana na hali ya kuonekana kama taasisi iliyo mbali na watu, Malkia alishawishiwa akiwemo mume wake kuruhusu kamera za runinga kumwonyesha yeye na familia yake, kwani kufikia wakati huo alikuwa na watoto wanne. Filamu itwayo Royal Family, yani familia ya kifalme, ilibadilisha hali hiyo. Sehemu mojawapo ya filamu hiyo, Malkia na familia yake walipigwa picha wakiwa kwenye mazungumzo juu ya mmoja wa wageni wake.
It is extremely difficult sometimes to keep a straight face when the Home Secretary with his hand over his face, and he came in beforehand, like they do, and he said to me, there's a gorilla coming in. So I said, what an extraordinary remark to make, very unkind about anybody. And so I stood in the middle of the room and pressed the bell and the doors opened, and there was a gorilla. And I had the most terrible trouble in keeping, he had short body, long arms, and
Hairy. But he was dressed, I take it.
oh, yes. And I had the most appalling trouble.
Miaka 10 baadaye, mwaka 1977, maadhimisho ya miaka 25 yalifanyika yakiambatana na karamu za mtaani na maandamano. Huo ulikuwa uthibitisho wa heshima ya Uingereza kwa ufalme.
The curtains are pulled aside once more. The windows open, and here come.
Mwaka 1981, kijana mmoja alifyatua risasi 6 za moto wakati msafara wa Malkia ukipita kwenye sherehe za majeshi za kila mwaka. Mwaka mmoja baadaye, mtu mmoja alifungwa jela kwa kosa la kuvunja na kuingia chumba cha kulala cha Malkia. Mbali na vituko hivyo, Malkia alifurahia kuwa mkuu wa nchi kikatiba. Alikuwa na haki ya kutakiwa kutoa ushauri kwa mawaziri wake, pia kushauri na kuonya. Alifanya hivyo kwa umakini. Kwa uzito alishughulikia upande wa siasa utawala wake na mikutano yake ya kila juma na waziri mkuu. Katika miaka ya 90, Malkia aliruhusu tena kuwa mbele ya kamera. Mara hii kipaumbele kilikuwa zaidi kwa kazi yake. Alizungumzia majukumu yake na maisha yake.
If you live in this sort of life, which people don't very much, you live very much by tradition and by continuity. I find that's one of the sad things, that people don't take on jobs for life. They try different things all the time. I mean, as far as I'm concerned, you know exactly what you're going to be doing 2 months hence, or even beginning to know about next year. And I think that this is what the younger members find difficult, is the
Regimented side of it.
Kufikia mwaka 1992 kulikuwa kumetokea ndoa za kifalme na kutengana kulikoacha machungu. Kuyajumuisha yote, kulikuwa na moto ndani ya kasri la Malkia, alama ya wazi mbaya ya familia na taasisi inayokabiliwa na matatizo. Maumivu aliyoyaita mithili ya koo kuwasha. Malkia alikiri katika hotuba yake kwamba ilikuwa miezi 12 migumu.
1992 is not a year on which I shall look back with undiluted pleasure. In the words of one of my more sympathetic correspondents, it has turned out to be an annus horribilis.
Wakati Diana alipofariki katika ajali ya gari huko Paris miaka 5 baadaye, utawala wa Malkia ulitikiswa. Lilikuwa juma gumu zaidi kwa Malkia. Alishtumiwa kwa kujiweka mbali pale alipobakia Balmoral, Scotland, akiwaangalia wajukuu zake William na Harry. Malkia aliporejea London kwa mara ya kwanza, alizungumza kwenye matangazo mubashara wakati wa maziko ya Diana.
I, for one, believe there are lessons to be drawn from her life and from the extraordinary and moving reaction to her death. I share in your determination to cherish her memory.
Miaka yake 50 ya utawala iliadhimishwa mwaka 2002. Mwaka ulianza kwa masikitiko kwa kifo cha mamake mzazi na mdogo wake. Hata hivyo, Malkia alikuwa na muda mfupi wa kuomboleza kabla ya kuanza ratiba ya maadhimisho ya miaka 50 kumpeleka katika ziara ya nchi nzima. Watu walijitokeza mamia kwa maelfu. Kwa mara nyingine ulikuwa ni uthibitisho tosha dhidi ya wanaotilia mashaka nguvu ya utawala wa Malkia. Moja ya dondoo za maadhimisho ya miaka 50 ilikuwa ni onyesho la mziki wa pop katika kasri la Buckingham. Miaka 3 baadaye, jambo moja lisilofikirika lilitokea na kuwa uhalisia. Mwanamfalme Charles alimwoa rafiki yake wa muda mrefu Camilla Parker Bowles. Malkia hakuhudhuria sherehe za harusi, lakini alikuwepo kwenye kasri kutoa baraka. Mwaka mmoja baadaye, Malkia alisherehekea miaka 80 ya kuzaliwa. Ilikuwa fursa ya kuangazia maisha yake kwa kutimiza umri huo.
As one gets older, birthdays seem to come round quicker. They are therefore less obviously excuses for wider celebration than personal moments to count one's blessings. As Groucho Marx once said, anyone can get old. All you have to do is to live long enough.
Mei 2011, Malkia alifanya moja ya ziara muhimu za kiserikali katika utawala wake wa muda mrefu pale alikuwa mtawala wa kwanza wa Uingereza kutembelea Jamhuri ya Ireland tangu nchi hiyo kupata uhuru kutoka kwa Uingereza. Jijini Dublin, Malkia alizungumzia historia ya maumivu inayozihusu nchi hizo mbili.
We can never forget those who have died or been injured and their families. To all those who have suffered as a consequence of our troubled past, I extend my sincere thoughts and deep sympathy. With the benefit of historical hindsight, we can all see things which we would wish had been done differently or not at all.
Mwaka mmoja baadaye alipeana mkono kwa mara ya kwanza na Martin McGuinness, wakati huo akiwa naibu waziri mkuu wa Ireland ya Kaskazini, ambaye wakati mmoja aliwahi kuwa mwanachama mwandamizi wa IRA. Juni 2012 ilifanyika ibada ya kitaifa ya shukrani katika kanisa kuu la Mtakatifu Paul kuadhimisha miaka 60 ya utawala wa Malkia Elizabeth. Mwezi mmoja baadaye, wakati wa ufunguzi wa mashindano ya Olimpiki jijini London, alishiriki mwenyewe katika filamu ya James Bond isiyo na uhalisia. Alikuwa mama, nyanya na zaidi, ambaye Septemba 2015 alikuwa kiongozi mkuu wa nchi ya Uingereza aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi alipovuka kipindi alichoongoza Malkia Victoria. Alikuwa jambo ambalo alilitamani kulifikia, alisema Malkia.
Inevitably, a long life can pass by many milestones. My own is no exception. But I thank you all, and the many others at home and overseas, for your touching messages of great kindness.
Aliendelea vyema na kazi zake za umma akiwa katika umri wa miaka 90 na zaidi, mara kadhaa akiwa peke yake baada ya kustaafu kwa mume wake Duke of Edinburgh. Kulikuwa na vurumai nyingine ya kifamilia. Mwana mfalme Andrew alilazimika kujiondoa katika maisha ya kuhudumia umma kufuatia uamuzi wake usiofaa wa kuingia urafiki na mwanamke raia wa Marekani aliyemtuhumu kwa unyanyasaji wa kingono, na baadaye wanandoa katika kasri la Malkia Harry na Meghan waliamua kujiondoa katika maisha ya kifalme. Hizo zilikuwa nyakati ngumu chini ya kiongozi ambaye aliendelea kuonyesha kuwa yuko makini bila kurudi nyuma. Hali hiyo ilikuwa dhahiri tena wakati wa dharura ya kipindi cha janga la korona 2020. Malkia akiwa amejitenga kwenye makazi yake kujikinga na kirusi cha korona, alitoa tangazo la hakikisho kwa taifa. Kwa miongo mingi, Elizabeth wa pili alibeba uimara wa mamlaka ya kikatiba, akaimarisha uwepo wake katika dunia iliyobadilika bila kikomo, akiwakilisha ufalme uliobadilika wenyewe na kwa dunia katika wigo mpana. Maisha yake yaliongozwa na imani ya Kikristo na kuzingatia wajibu bila kuchoka, kama alivyoahidi kwa dhati wakati akiadhimisha miaka 21 kuzaliwa. Jambo hilo alilirejelea mwaka 1977 wakati wa maadhimisho ya miaka 25 tangu kushika madaraka.
When I was 21, I pledged my life to the service of our people, and I asked for God's help to make good that vow. Although that vow was made in my salad days when I was green in judgment, I do not regret nor retract one word of it.
Unaweza kutembelea tovuti ya BBC ukapata habari kwamba maisha katika picha, huu ndio wakati historia inaposimama, kwani Malkia Elizabeth wa pili ameaga dunia na tunaweza kuendelea sasa huko nchini Uingereza ambako mwenzangu Zawadi Machibya anafuatilia kwa makini hatua kwa hatua kinachoendelea nchini humo. Naam, Zawadi, nini kinachoendelea nchini Uingereza kwa sasa, ukitupa taswira ya awali kabisa mara tu baada ya taarifa ya kutatizika kwa afya ya Malkia Elizabeth?
Naam, Regina, utaratibu uliopo unategemea mipango kwa sababu kumekuwa na utamaduni. Ukumbuka huu ni ufalme, kwa hiyo utamaduni wake unafuatwa hatua baada hatua. Kwa tunapozungumza ni kwamba mwili utasafirishwa kutoka Uskochi kuletwa London baadaye, lakini kuna utaratibu wa Mfalme Charles wa tatu kukaa vikao kadhaa ambavyo vitakuwa na nafasi ya kumpa yeye nafasi ya kushiriki mipango ya mazishi. Kwa hiyo ni utaratibu ambao utafanyika kwa kipindi kifupi, lakini tunafahamu kwamba maombolezo yatakuwa katika kipindi kati ya siku 10, 11 hadi 12 kulingana na tarehe ambayo itatajwa hapo baadaye. Mwili ukiletwa utakuwa katika utaratibu, tunaweza kusema mipango ya mazishi ya kitaifa itafuatwa. Kutakuwa na kutolewa kwa heshima ukisharejeshwa kutoka Uskochi kuletwa hapa London na kupelekwa katika eneo linaloitwa Westminster Hall. Alafu mazishi ya kitaifa yatafanyika, tuseme ibada ya mazishi ya kitaifa itafanyika Westminster Abbey, alafu tarehe itatajwa baadaye. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao umewekwa, utafuatwa hatua kwa hatua kulingana na jinsi mawasiliano yanavyotolewa. Na mfalme wa Mfalme Charles wa tatu, kama alivyosema, atakuwa amechukua madaraka moja kwa moja, lakini kuapishwa kwake kutachukua miezi kadhaa.
Naam, baada ya kifo kutukia, watu wamepokeaje taarifa za kifo cha Malkia Elizabeth wa pili?
Regina, tunafahamu kwamba Malkia Elizabeth wa pili amekuwa ni malkia ama kiongozi wa kifalme kwa muda mrefu. Amefariki akiwa na miaka 96 tunafahamu, lakini amekuwa madarakani ama amekuwa katika ufalme kwa kipindi cha miaka 70. Tunazungumzia miongo 7 ya utawala wake, na kuna mambo mengi ambayo ameyafanya. Sasa ukiacha yale ya nje tunayoyafahamu ya Jumuiya ya Madola, lakini humu ndani kama wananchi wa Uingereza, mioyo ya watu ilikuwa kwa malkia, kwa sababu katika maisha yake yote alijitolea kuwatumikia watu, na anaripotiwa ama atajwa kuwa ni malkia ambaye alileta usasa katika utawala wa kifalme. Alifanya mabadiliko mengi ikiwepo kushirikisha ufalme kuwa karibu zaidi na watu. Utakumbuka kwamba alikuwa Matukio mengi akifanya mashirika ya kujitolea, yani charities. Amekuwa akienda kwenye shughuli nyingi mbalimbali za kitaifa, alafu amekuwa akitoka nje ya Uingereza akitembelea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo utakuta kwamba amegusa mioyo ya watu wengi sana, si tu humu ndani, hata nje ya Uingereza. Kwa hiyo kumbukumbu ya utawala wake, kumbuka ilikuwa ni mwezi wa 6 tu tulikuwa tumeshuhudia tunasema Jubilee ya Platinum ambayo ni kipindi cha miaka 70 ya utawala, na mambo mengi yalifanyika, watalii wengi walikuja. Kwa hiyo amegusa maisha ya watu wengi sana katika kipindi cha miaka yote aliyokuwa madarakani katika umri wake wa miaka 96.
Taswira ya watu vile walivyopokea taarifa ya kifo mitaani, hali inavyoendelea pale Uingereza ikoje?
Tunapozungumza Regina, jana wakati taarifa zimeanza kutolewa taratibu kuhusiana na afya yake, watu walianza kukusanyika katika kasri la Buckingham na taratibu wanakuja, lakini baadaye bila shaka kuna wengine ambao walikaa mpaka asubuhi tukiongea, wakipeleka maua, wakionyesha huzuni zao, lakini pia maua kama kuonyesha ishara ya kutuma salamu za rambirambi kwa malkia. Nafahamu kwamba kulikuwa na kwa mfano madereva taxi, unajua kuna taxi zile nyeusi zinaitwa taxi nyeusi hapa London, madereva kama 50 hivyo walikuwa wameegesha magari yao kama kumbukumbu ya heshima yake, na walikuwa wanamuita, wamesema wanamkumbuka kama binti wa London, kwa maana kwamba maisha yake yote alikuwa amejitolea kwa ajili ya kuwatumikia watu wa Uingereza.
Naam.
Kwa hiyo anakumbukwa katika namna mbalimbali, ikiwepo pia kuahirishwa kwa sherehe mbalimbali, michezo pamoja na maonyesho kwenye kumbi mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo kuna mambo kadhaa yamekuwa yakiendelea kulingana na jinsi hali ilivyo.
Naam. Asante sana Zawadi. Naam, Malkia Elizabeth wa pili alibeba kwa umuhimu mkubwa jukumu lake kama kiongozi wa Jumuiya ya Madola, kundi dogo la mataifa yaliyotawaliwa na Uingereza. Alipotawazwa kuwa malkia mnamo mwaka 1952, jumuiya hiyo imekuwa na kuwakilisha mataifa 53 yanayojumuisha thuluthi moja ya idadi ya jumla ya watu duniani. Kama anavyoeleza Ann Ngugi, ilikuwa familia ya mataifa ya malkia na alijishughulisha na kuendeleza uhusiano na mataifa hayo.
Malkia Elizabeth wa pili alipata heshima kubwa na mapenzi wakati wa utawala wake wa muda mrefu, lakini hakuzaliwa kuwa malkia. Baba yake alirithi kiti cha enzi baada ya kaka yake kujiuzulu mnamo mwaka 1936. Alipokalia kiti cha enzi mnamo mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 25, alikuwa na viashiria vya ujana, uzuri na usasa, hata kama nchi ilikuwa bado imeshikiliwa na changamoto baada ya vita. Tamasha la kutawazwa kwake lilikuwa tukio la kwanza nchini Uingereza kuvutia watazamaji wengi wa televisheni. Utawala wake ulikuja kuitwa enzi ya pili ya Elizabethan, huku Uingereza ikipata mabadiliko makubwa ya kijamii na kiteknolojia, ingawa pia ilishuhudia dola ya Uingereza ikipungua na nafasi ya nchi hiyo kimataifa kushuka. Malkia alibaki kuwa mkuu wa nchi zaidi ya wanachama wengine 12 wa Jumuiya ya Madola. Ufalme wenyewe ulikuwa kutoka kwa taasisi isiyoeleweka na yenye usiri hadi kuwa familia ya kifalme inayoweza kufikiwa zaidi, ingawa labda ilipoteza fumbo lake katika mchakato huo. Familia ya kifalme pia ilikabiliwa na migogoro mbalimbali wakati wa utawala wa malkia. Watoto watatu kati ya wanne wa malkia walipitia uvunjifu wa ndoa hadharani. Utawala wa kifalme ulitikiswa sana na hata malkia alikosolewa kufuatia kifo cha Princess Diana mwaka 1997. Uingereza ni utawala wa kikatiba. Mfalme ana mamlaka machache ya kweli, lakini mawaziri wakuu waliofuatana na Uingereza walishuhudia ushauri wa busara wa malkia. Aliashiria utulivu na wajibu kamili, si tu nyumbani bali pia kimataifa, na hasa katika Jumuiya ya Madola. Alisafiri sana hata katika miaka ya baadaye na kushuhudia matukio ya kihistoria kama vile ziara ya serikali katika Jamhuri ya Ireland mwaka 2011. Kile kilichoonekana kama kujitolea kwake bila dosari kulisaidia kudumisha uungwaji mkono wa ufalme na umaarufu wake.
Kama ulivyosikia, Malkia Elizabeth wa pili alibeba kwa umuhimu mkubwa jukumu lake kama kiongozi wa Jumuiya ya Madola. Aliisaidia pia Afrika Kusini kurudi tena katika jumuiya hiyo, kama anavyoarifu Roncliffe Odit.
Afrika Kusini ilikuwa na nafasi muhimu katika moyo wa Malkia. Mnamo Aprili ya mwaka 1947, Princess Elizabeth wa wakati huo alikuwa na wazazi wake na dada yake mdogo huko Cape Town.
Ilikuwa siku ya maadhimisho ya miaka 21 tangu kuzaliwa kwake na alijitolea maisha yake kwa huduma ya Jumuiya ya Madola.
I declare before you all that my whole life, whether it be long or short, shall be devoted to your service and to the service of our great imperial family to which we all belong.
Lakini mnamo mwaka 1960 Afrika Kusini ikawa jamhuri. Sera yake ya ubaguzi wa rangi iliwashtua wanachama wengine wa Jumuiya ya Madola. Walitishia kuzuia nchi hiyo kuendelea kuwa mwanachama wa shirika hilo. Kwa hivyo Afrika Kusini ilijiondoa.
After half a century, the Union of South Africa
Baada ya nusu karne, muungano wa Afrika Kusini umejiondoa kutoka kwa familia ya mataifa ya Uingereza. Ubaguzi wa rangi unasalia kuwa sera yake na hatatuma maombi ya kuendelea kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Madola.
continued membership of the Commonwealth.
Mnamo mwaka 1989 kiongozi wa ukombozi Nelson Mandela aliachiliwa kutoka gerezani na Afrika Kusini hatimaye ilianza mabadiliko yake kutoka kwa utawala wa wazungu wachache. Miaka miwili baadaye Malkia alikuwa Afrika kwa mkutano muhimu. Mandela alikuwa bado hajawa rais na Afrika Kusini ilikuwa bado iko nje ya Jumuiya ya Madola. Karani wake wa kibinafsi Robin Janvrin anakumbuka kile kilichofuata.
Your Majesty, I'm pleased I'm early in the morning.
The Queen was giving her traditional dinner.
Malkia alikuwa akiwapa wakuu wa serikali chakula cha jioni kama tamaduni yake, na tulipokuwa tukizunguka zunguka kabla ya chakula cha jioni, Mandela aliingia kupitia mlangoni. Malkia mara moja baada ya kuona hilo alisema, leta sahani za ziada, na maanisha tusijizungushe na hili, na Mandela akajiunga na chakula cha jioni.
Well, Your Majesty, you are looking well, taking into account your tight schedule. I'm very
Tomorrow I'm going to see 16 people. I may not look so good tomorrow.
Kundi moja la watayarisha filamu wa televisheni kilinasa kipindi hicho, Malkia alipokuwa akimkumbusha aliyetarajiwa kuwa rais wa Afrika Kusini kuhusu uzoefu wake wa muda mrefu katika bara la Afrika.
Somebody asked me, had I been to Africa before? Which was nice of them to ask, but I did say that I had been everywhere in the Commonwealth in Africa and in other countries in Africa. I think I've seen more of Africa than almost anybody.
Wote wawili, Mandela na Malkia, walikuwa na nia ya kujenga mahusiano, na uhusiano mchangamfu wa kibinafsi ulikuwa sehemu muhimu ya uhusiano mzuri wa kisiasa. Alianza kumuita Malkia kwa jina lake la kwanza kama mtunzi wake wa zamani Verne Harris anavyokumbuka.
There was a certain mischievousness to
Kulikuwa na utani fulani na raha aliyoipata kwa kumwita Elizabeth. Alijua itifaki haikuruhusu, lakini kwake ilikuwa ni taarifa muhimu kufunga mduara huo wa zamani wa ukoloni na zama za ubaguzi wa rangi. Aliamua kwamba uhusiano na Malkia utakuwa mzuri, utakuwa wa joto.
the Queen will be a good one, will be a warm one.
Afrika Kusini ilijiunga tena na Jumuiya ya Madola mwaka 1994 na mwaka uliofuata Nelson Mandela, ambaye sasa alikuwa amechaguliwa kuwa rais wa nchi yake, alimkaribisha Malkia kwa ziara ya kihistoria yake ya kwanza nchini tangu mwaka 1947.
The malaise of apartheid runs deep in our
Uchungu wa ubaguzi wa rangi umeingia kabisa katika mfumo wetu wa kijamii, lakini tunajua pia kwamba tukiwa na marafiki kama vile Malkia na serikali yako Bi Mfalme na Jumuiya ya Madola, tutafikia kilele cha matamanio yetu.
the mountaintops of our desire.
Baadaye Mandela alitazama jinsi mwanamke aliyemuita Elizabeth alivyotoa hotuba ya kihistoria katika bunge jipya la Afrika Kusini.
The view may sometimes be a little obscure, but the events in South Africa of the last few years have helped to bring rays of sunshine to pierce the mist. May the sun shine ever brighter. Nkosi Sikelel iAfrika.
Naam, hii ni Amka na BBC. Bila shaka taarifa nyingi utazipata kwa utuo katika matangazo yetu ya jioni ya Dira ya Dunia kuhusiana na namna ulimwengu unavyomkumbuka Malkia Elizabeth wa Pili, salamu za viongozi mbalimbali wa mataifa jinsi ambavyo wameeleza. Tovuti ya BBC itakuletea mengi kuhusiana na